Mtazamaji popote pale ambapo unatutazama kutoka humu nchini, karibu. Hii ikiwa ni KIMC TV, tunahakikisha kwamba kila wiki tunapekua masuala ya elimu, na hivyo leo tunahitaji kujiuliza swali moja: elimu kama bado ndio ufunguo wa maisha kwenye siku za usoni. Karibu, mimi ni Mambia Nyansiri, na leo hii ilivyo ada, ili kupamba hii mada tuna wageni hapa studioni. Labda nitaanza na upande wangu wa kushoto. Jina lako nani kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa?
Naitwa Cyril Njoroge na mimi ni dereva.
Aha.
Napeleka watu kazini, na natoa chakula shambani.
Ya, kutoka sehemu gani au kaunti gani labda?
Hapa tu Kiambu hapa.
Aha. Labda upande wa kushoto kwangu ambapo ni kushoto kwa mtazamaji, jina nani kwa faida ya mtazamaji na unatoka sehemu gani, labda upo chuo au umetoka chuo?
My name is Evelyn Gilisho. I'm a doctor, a veterinary doctor. I came from Narok and currently I'm working at Naivasha Hospital District. Yeah.
Aha. Kwa Ole Ntutu au?
Yeah, Ole Ntutu is my governor.
Aha.
Yeah.
Aha. Na pale Kiambu gavana?
Tunamuita wa Matanki.
Aha, Wamatangi. Aha, asante sana. Labda upande wako mada ambayo tunazungumzia hivi sasa ni hivi, bado elimu ndio ufunguo wa maisha. Hiyo ndo mada ambayo tunazungumzia leo. Labda nianze upande wako, elimu au ujuzi, unachagua gani?
Ujuzi.
Kwa nini?
Ujuzi. Unajua kitambo kabla tuletee maneno na mzungu, watu walikuwa wanasoma kutoka kwa baba zao ama mababu zao ama wanaenda wanasoma kwa mtu fulani. Kwa hivyo tulikuwa tunasoma ujuzi ambao umepitishwa kwa mageneration. Unaona sasa all of a sudden mzungu akatuletea hii, anakuambia kama huna A, enda ukalime. Unaona wanafanya mkulima akae ni kama kazi bure, na mkulima analea hata mwenye PhD. Unaona?
Civilization.
Wakaanza kudharau kazi zingine, unaona? President anahitaji dereva. Unaona? Governor anahitaji dereva.
Yeah, na so lazima aende shule.
Wale watu hawana gari wanahitaji kufika kazi, si ndio? Si wanahitaji matatu.
Aha.
Unaona sasa mwisho wa siku tunahitajiana sisi wote, lakini venye sistemu ilitengeneza unapata tu ni watu fulani fulani, wale machopi wale ndio wanapata kazi.
Asante. Labda upande wako ujuzi au elimu? Unachagua gani?
Education.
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 Kwa nini?
I choose education because education, it empower everyone. It bring equality to everyone. Both boys, both women's and men's. Yeah, and for my friend here, he has said that when a president or a governor needs maybe a driver, he will not hire you, let me tell you. He will hire a person who is well educated and has papers and has licenses.
Anataka kazi ya ofisi bwana.
He cannot do that.
Anataka kazi ya ofisi huyo.
Even me personally, if maybe I have a company, maybe I have some cars there, I cannot hire a person who is not well educated or who is not having those papers. Actually, I will go for the educated one.
Amepukua mabuku.
Yeah.
Haya, asante.
Hapa nina swali. Hapa nina swali ya kwa mwenzangu hapa.
Aha.
Sasa nikuulize, unahitaji watu wa kuweka vitu kwa gari itembee. Utatoa wapi mtu ako na degree akusaidie kazi ya mtu ya mkono?
Kumaanisha anachagua kazi.
Unajua anachagua karatasi. Unadhani utalipa huyu mtu ako na karatasi huyu? Unadhani utamlipa 1500?
I cannot, but that is your disadvantage. Why do you value less money than more?
It's an advantage.
Because you're not educated.
No, I started getting it when I was young.
Yeah. Yeah.
Tuseme hivi, nikisema kwamba kwenye elimu wanaendea pesa ya maelewano, na bila kuelewana hawezi akabeba hizo senti, na lazima ziwe juu katika kiwango fulani.
Yeah.
Na upande wako nikisema kwamba kulingana na jinsi ambavyo mnajadiliana, mnazungumza, upande wako nikisema kwamba mnaendea kilicho tayari, nitakuwa nimekosea?
Hapo venye tunasema ni yale mambo ambayo yalikuwa na yako bado yanahitajika, unaona? Bado tunahitaji mtu wa kupeleka vitu pale. Bado tunahitaji mtu wa kufanya hivi na hivi na hivi, unaona? Kazi zingine ambazo zinadharauliwa na wasomi. Unaona?
Asante. Labda kwa mtazamaji na hisi kwamba umeona mada ambayo tunaizungumzia kufikia sasa hivi, tuma maoni yako kwa nambari 11101. Nitakuwa nikipekua pekua baada ya muda kiduchu tu na kuangalia nasemaje kuhusiana na hili swala la elimu kuwa bado tumaini la siku za usoni. Hapa nina swali moja, nina mfano mmoja hapa, naomba mnisaidie kuchambua kila mtu ikitegemea sehemu ambayo umetoka mtaani na labda skuli. Unapata kwamba mzazi ana mtoto ambaye ana kipaji. Tuseme kwamba mzazi amegundua kwamba huyu mtoto ni mzuri kwa kuigiza, si ndio? Halafu mzazi nafikia pale ambapo anataka mpeleke sasa kusoma. Sasa swali langu ni je, huyu mtoto mzazi amegundua kwamba ana kipaji cha kuigiza, mtachagua mzazi amchukue mtoto ampeleke moja kwa moja kwenye shule ya filamu ambayo haihitaji mwanafunzi aende skuli, labda tu awe na kile kipaji, au huyu mtoto mzazi atamchukua ampeleke kwanza shule, aanze pale chini kabisa PP1, PP2, hivyo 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 hivyo. Kwa labda nianze na upande wako. Mtoto wako ana kipaji, utachagua kumpeleka shuleni aanze pale PP1 au utampeleka moja kwa moja kwa ile shule ambayo inafunza kile kitu ambacho ana kipaji kwacho?
Haya. Mimi nitaanza na kusema hivi, Unapata ukimpeleka shule, hiyo ni talanta ambayo imepotelea. Hatuwezi kubalance jamii. Unaona? Hatuwezi kuwa sote madaktari na marubani. Tunahitaji kukua, kuna mtu ambaye unaona mwenye ako kitu mzuri mahali. Na ukiona kutoka kwa umri mdogo, unasukuma huu mtu na hiyo pande vile inafaa.
Kwa unampeleka pale ambapo anafaa na kitu ambacho anakihitaji.
Anaiva kazi mapema ni mapema.
Asante. Labda upande wako unachagua gani? Mtoto kumpeleka shule kwanza chini kupata elimu au kwenda moja kwa moja katika shule ya filamu ya kuigiza ambayo inabeba vipaji tu?
For me, I will school him or her firstly, because maybe you have said that maybe he's a filmmaker or maybe he's a player, football player. For me to support her or him, I have to school him. Maybe this daughter or this son have been given maybe a flight to go, maybe to India, maybe he has been chosen. Okay, how will he or she interact with people there? Maybe there, everybody is speaking English. He will be lonely actually. But when I give her or him education, he will be very comfortable to work with those people because I have given he or she education. Yeah.
Kwa dakika moja. Acha nimjibu hapa ya. Vile kunaenda, hiyo inaitwa lugha. Inaitwa lugha. Lugha mahali popote unaenda, lazima ujue venye ambavyo utaongea na wale watu huko. Unaona?
Actually, no, it can't work.
Kwa nini tulifunzwa kizungu ama? Lakini hapana.
Yeah, you learn English there in school.
Hapana.
My language, I'm a Maasai. If maybe my parent have not bring me to school or take me to school, how can I know to speak in a good Swahili or good English? I cannot.
Lakini ungekuwa
So the same to you, your daughter or your son will suffer.
No, listen.
Yeah.
Acha nikuelezee sasa hii maneno kidogo kidogo hii yenye unasema hapa. Yaani lugha ya mtaani, sikuwa namuongelesha na sign language. Unaona? Ile lugha nilikuwa namuongelesha ndo na expect aweze kuelewa. Na mimi na expect pia wale ambao wako huko nje, venye tulisoma tu English. Pia wao wache wasome hiyo lugha yake.
Sorry.
Na kama haiwezekani.
Sorry for that. Even that sign language, you have to go to school.
Sasa bas. Sasa mimi sikufunza mtoto wangu sign language. Mimi nilikuwa namuongelesha shengi.
And how she or he can relate to
Anashika.
Labda hebu niwakatishe kidogo.
people.
Hebu labda kabla ya kusoma zile arafa ambazo labda zimetumwa hivi, it's really maybe is somebody's intelligence measured by maybe speaking good English or good Swahili, kulingana nyinyi pale mtaani? Labda nianze na wewe.
Yeah. Because if you want to know that someone is intelligent, maybe from the look, he or she start from wearing herself or himself. You start there. He start wearing or she start wearing decently. When you go to that person closer to talk, he has a language, a unique language that he or she can talk to you, unlike an educated person.
Labda na wewe upande wako kabla ya kusoma arafa.
Kwanza wacha tuanzie hapa. Unaona mtoto. Mtoto unajua anazaliwa akilia. Hiyo ndio lugha ya kwanza anajua.
Aha.
Lugha ya pili ni yenye mama yake anamfunza. Na jina ya kwanza ambaye anajua ni baba.
Lugha ya mama.
Ama mama. Ana. Sasa kutoka hapo ni Kenya, mimi na mama yake tunaongea, yeye ndo anafaa elewe. Kitambo usisahau kulikuwa na micronations. Tulikuwa tu nchi tudogo ambazo siku hizi zinaitwa kabila.
Aha.
Sijui ni ilikosea wapi watu ya masomo, sijui ni wapi walikosea wakaita kabila.
Aha.
Badala waite nchi ndogo ndogo zilikuwa mingi huko.
Labda mnara wa Babeli, Biblia unajua inasema kwamba Mungu wakati ambapo walikuwa wanataka kujenga wafikie pale kumfikia Mungu, walitoanisha. Sasa kulingana na Wakristo anasema kwamba kutokana na Biblia ndipo hizi tribes zikakuja tofauti tofauti.
Yes. Ni sawa, mimi nakubali kwa kutoka kwa nchi ndogo. Ile kitu ambayo inafaa. Unaona mimi kama wa hii nchi yetu ndogo, tunaivisha ambacho tunajua na ambacho tumeletewa tunaivisha.
Aha.
Unaona? Sasa unajua binadamu, unajua kila siku binadamu akiimea anajaribu kufanya maisha yake rahisi. Unaamka, mimi nasikia watu wa shule wakisema ati tulikuwa nyani. Mimi hata nashangaa hii ni nini bwana? Ni matusi ama ni nini?
Tutarudi upande wako. Labda kwa sababu ya muda nisome arafa ambazo mtazamaji wewe umetuma hapa, na nitaanza na arafa ya kwanza. Anasema kwamba mimi naitwa Klaus Victus na mimi swali langu ni hivi, bado elimu ya chuo ni ya maana sana, sababu mwanafunzi kupata attachment inakuwa ni ngumu sana. Je, kazi itapatikana? Swali kwako, umesoma pale skuli, attachment inakuwa kibarua. Je, hapo kweli kazi itapatikana kama attachment ni ngumu?
Yeah, all you need is all about patience.
Aha.
Because before you go to attachment, maybe to the industry, you have first to go to classes or attain classes to get that knowledge for you to go there to industry and work. It's all about patience, and everyone has room for his or her working. Yeah.
Asante sana. Ya pili anaitwa Ivet Anyango anasema kwamba is really education still the future? Swali kwako.
Kwangu naweza sema hivi. Mzungu sikatai alituletea education, yeah. Lakini hii maneno yote ambayo anatuonesha, mengi ya haya maneno tulikuwa tuna practice.
Aha.
Ni vile sasa alikuja akatuletea Mungu wake, tukasahau Mungu wetu, tukasahau mila zetu, tukasahau tabia zetu, tukasahau yale ambayo tulikuwa tunafunzwa na mababu ya mababu zetu. Hiyo ni maneno ambayo yananiuma sana kwa sababu tunajisahau sisi kama wa Afrika, tunajisahau sisi ni akina nani.
Asante sana. Labda kwa kumaliza, tuchemshane chemshane kidogo kabla ya kuwacha mseme neno la mwisho kabla tuende. Hivi labda upande wako, hebu tafakari kidogo. Ni kitu gani unahisi kwamba elimu tu ndo inaweza ikakifanya na sio elimu ya shule na sio Elimu ya mtaani. Kitu gani chochote ambacho unahisi kwamba elimu ya shule ndo inaweza ikakifanya vizuri kuliko elimu ya mtaani?
For me, I will just say is all about making relevant decision.
Sema kuandika.
That is the only thing school or a learned person can do without interference, because I may bring, maybe I have, maybe I can bring a paper and tell my friend here, I want to give you my maybe buildings, my whatevers, and for this I will reward you this.
Sema kuandika na handwriting mzuri bwana. Kumaliza homework.
Without his or her knowledge, he will sign.
So decision.
He will sign automatically because he doesn't know what are these. He will sign.
Asante. Labda upande wako
Yeah.
Hata je story kwanza.
tusikilizane kidogo. Upande wako amesema kwamba nyinyi hamjui kufanya decisions vizuri. Kwa wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho unahisi kwamba elimu ya mtaani inaweza ikakifanya vizuri kuliko elimu ya skuli?
Vitu vingi, kulima, kuweka familia, kuweka bibi,
Kuweka familia kwa namna gani? Kutunza au
kulea, zile mila. Unaona watu wamesoma wanadharau zile vitu ambazo mababu zetu walikuwa wanafanya. Wanaona ni kama ni ujinga. Wanadhani Kenya wamesoma yenyewe walitoa mzungu, ati hiyo ndo kusema. Hiyo ni makosa moja kubwa sana. Vitu nitasema aje hizi? Zile vitu ambavyo ni social, kuenda kuimba imba zile mafestivali, kuweza kuinteract na watu, ile kuongea ongea. Unajua mtu amesoma anajiona Mungu sana, hizi ongea na watu. Unashangaa rada mtu na akona roho moja. Unaona?
Asante sana. Labda kwa kumaliza, kwa sababu muda umesha kwenda, tumalize kwa namna hii, si ndio? Umesema wewe ni daktari hospitali gani labda hapa nchini?
Naivasha.
Ehe.
Yeah.
Labda unasema nini jambo la mwisho kwa wale ambao wale wagonjwa nini, wote ambao wanakutazama?
For me, I will tell them, the viewers, that education is the key to succeed. And all about, I grew in a nation that I'm a Maasai, and there is so many cows there in our land. And since I was a small child, I have no any idea of treating any cow. Maybe a cow fell sick and maybe die because I don't have those skills.
Dawa si ni kichinjio?
But right now, actually, I'm gaining a lot of money because I'm on our land. They offer me and they respected me. So I will assist them. Yeah.
Asante. Nikisema Erosova ina maana?
Umesalimia kijana.
Aha, na kusalimia msichana.
Natito super.
Asante. Labda upande wako wewe ni dereva, si ndio? Usiku utakuwa route gani?
Pande yangu kwanza tukianza hapa. Watu wanasema ati ng'ombe ikikuwa mgonjwa, ng'ombe dawa yake ni kichinjio. Kitu ya pili, watu huku nje wajifunze zile vitu ambavyo mababu zetu walitufunza. Vitu mingi. Haya, acha nikwambie, nilishtuka sana kusikia kuwa wale mafarao wale walikuwa wanaitwa sijui God of Egypt. Walikuwa wanakuja hapa Ethiopia hapa, wanapewa dawa, analala siku 3. Amka siku ya 3, anasemekana yeye ni Mungu sasa. Anaitwa God of Egypt.
Asante.
Alafu hii masomo inakuja sijui inatuambia nini ati labda uende upasuliwe kichwa hapo na daktari amewekewa mataa hapo na masindano hapo.
Aya, asante sana. Asante sana Daktari Eva Ngilisho na dereva wetu hapa kutoka mtaa wako, na nashukuru sana kwa kuja kwenu na kuitikia. Labda kwa mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kutoka mwanzo tulipoanza mpaka sasa hivi tunapomaliza na kufungasha na kuondoka. Mimi kila siku nasema kwamba sina utajiri wa sekunde, dakika wala saa. Niruhusu nitie nibu yangu nukta. Mimi ni Mambia Nyansiri. Wiki ijayo Jumamosi ni siku pia wiki ijayo.